Tuko na ujio mpya sasa hivi, au sio?
Yeah.
Yeah, so ujio mpya wa kazi yako, no? Ujio mpya wa wasanii wengi sana Tanzania.
Eh.
Hapo vipi?
He's funny. Yeah.
Alright, swali gani ambalo utamani kukutana nalo kwenye interview?
Swali ambalo sitamani au natamani?
Utamani kukutana nalo?
About my personal life.
Kama lipi yani?
Eti umeoa, sijui umenini, maswali ambayo nishaulizwa mara kibao, maswali fulani.
Wameoa, demu wangapi?
Ukiulizwa kama hivyo unajibuje? Kwa mfano anakuuliza umeoa?
Sijaoa.
Sawa sawa.
Una watoto wangapi?
Nitaoa na mtoto mmoja.
Ndio. Hayo yote uyapendi yani.
Hilo la mtoto namfagilia kabisa, hilo si noma kabisa, si ndo lenyewe hilo rafiki yangu Digala.
Eh, eh,
Digala kuna fikiri atakosekaje, atakosekanaje Junior Digala mwenyewe ngoma ngumu.
Amin.
Yeeh Baba. So maswali ya kimiayusho ndo mimi sifagilii sana.
Swali gani la miayusho ambayo umewahi kuulizwa?
Sasa ndo kama hayo, mbona unarudisha nyuma? Mbona rewind nini?
Lolote la miayusho ambalo umewahi kuulizwa ambalo hukulipenda hata kidogo mpaka leo.
Kuulizana kwa mfano eti kwamba nyinyi na kwa sababu labda nimeachia ngoma yangu peke yangu.
ndio.
Yeah.
Labda wewe na Mandojo vipi? Mmevunjika. Sijui sasa ni wewe unaona kabisa watu wamekaa karibia miaka 10 na miaka 16.
Mm.
Hatujawahi hata kama tunagombana, hujawahi kujua hata kama wanagombanaga. Unaniuliza leo bana hivi mmevunjika. Sasa wewe unataka mimi nikujibuje? Unajua vitu maswali kama hayo mimi naona kabisa mtu atakuwa tu ajiongeze, ni kama give, unajua hawa bana hawa wapo sana, hawawezi kuzinguana leo wala kesho. Hata kama kwa hiyo tukawa na tofauti zetu ndogo ndogo tukiwa wenyewe ambazo huwa hazitokagi popote.
Yeah. Digala ameshawahi kumwacha mtu yote?
Kumwachaje sasa demu?
Kwa mfano dem.
Sasa unafikiria wewe nyani mzee sana kufaga mishale mingi. Lazima nimeshapita pita huko, lakini mimi hapa kwa sasa nimesha relax.
Mm.
Mambo hayo mengine mengine hayo nimesha relax kitambo sana.
Jana tulikuwa tuna share na ndugu yangu Frajay, baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu, tukashare Wyclef Jean na Nelly, eh?
Neri, yeah.
Tushare pia kwa Mandojo na Domokaya. Wao wapo katika game ya muziki kwa muda gani, na mpaka sasa kuna hiyo gap ya muda gani ambayo mnasema kwamba sisi tumejiwekea mpaka muda fulani tutafanya labda hata sherehe ya kujipongeza kwamba tumekaa kwenye game kwa muda huu?
Bwana, unajua haya mawazo sometimes yanakujaga, lakini labda hayafanywagi vitendo kwa sababu hatujawahi kukaa na wadau kudiscuss hivi vitu. Unajua sisi tunavyoishi tunaishi ki brotherhood, tunaishi kama kaka na mdogo wake na nini, unajua.
Amin. Yeah.
Hatufikiri sio labda kwa sababu tu tunafanya kazi pamoja basi tutakuwa tukikaa tu wakati tuongelea kazi tu muziki tu muziki. Bana. Mimi mwenyewe ukiniambia nikae nisikize muziki muda mrefu hivi nachoka sometimes, nataka niangalie hata movie. Tafuta hata tambara moja nione watu wanavyogongwa vibaya na Michael Jai White, nione watu wanavyotembea juu ya vichwa, unanielewa bana?
Jason Statham.
Tambala ndo nini sasa tambala?
Si movie tambara moja la kibabe, boss, unajua kwani unaangalaga Despicable Me nini lile?
Ya, tambala.
Chua wewe mbuga nane, mbuga nane hawezi kuelewa.
Sasa sisi wengine tuna matambara yetu yale, unajua bana, watu watembea, watu wanagongwa na hivi.
Tumwache.
Unaelewa bana?
Mutangi hizo juu juu huko.
So haimaanishi kwa sababu tunafanya muziki au kazi pamoja ya music, haimaanishi kwamba tukikaa saa zote tutaongelea muziki, saa zote tutakuwa na plani za hivyo. Lakini tuna mipango mingi kwa sasa, kwa sababu hata hivi tunavyoongea, juzi jamaa alikuwa anafanya ngoma yake pia kama solo.
Okay.
Lakini hata nadhani anafanya collab na mtu, sitasema, atasema yeye hayo mambo.
Yeah.
Yeah.
Ikiwa tayari kutoka of course. Ila hii mimi nimetangulia na zipo ngoma ambazo tutafanya pamoja, ndo mipango ambayo iko.
Amen.
Tulishafanya moja tukamshirikisha TID ambayo haikuisha bado. Pamoja Mandojo Domokaya featuring TID. Tutafanya collab na machalia wa sasa kama tunavyoongea, kwa sababu ya kuleta ladha, kuchanganya ladha, Madigala au vipi bana?
Ladha fulani hivi, yeah.
Na machali wetu ambao wamekuja sisi baada yetu pia kwa kuweka testi zao na testi yetu kufana, tuchanganye kitu tuone inatoka nini kwenye midundo ya sasa. Pia tutajaribu ku switch zaidi kuweza kufit in kwenye soko, kwa sababu tunaweza tukawa tuna chetu lakini na watu wana miss sana kile chetu.
Amen.
Unajua mpaka leo mimi nikipanda jukwani mtu akwambia kulizi nyimbo mpya, Anataka dingi, anataka nikupe, anataka knock knock. Yaani mimi na shauku la kutoa vipya. Mtu anataka zile. Sasa unajua hata hujui ufanyaje, mwisho wa siku inabidi umpe mtu kitu anachokitaka.
I mean.
Ndio base yako, fan base yako inavyotaka. Lakini sasa inabidi tufanye kitu, inabidi tuendelee sasa. Inabidi tufanye tu kitu. Sawa eh? So tuna plani ya kufanya ngoma na ambayo sitataja pia, ambayo tushaongea naye, kufanya
Yeah.
Collab manake.
remix, of course, remix ya baadhi ya ngoma zetu. Kwa mfano nikupe nini ndio iko kwenye plan, sasa itapigwa kwa sababu naona watu wananifuataga inbox kwenye ma Insta huko, mtu anakutumia ngoma kafanya nikupe nini, anakwambia brother sikiliza hiyo, je, naomba ridhaa ya kuiachia. Sasa wewe ukipiga remix mimi nipige nini? Kwa nini wewe muda? Mimi nawashauri watu, naambia kwa nini huo muda unataka kurudia changu wakati mimi mwenyewe bado nina nguvu, mimi mwenyewe kijana ujue. Bado ninafanya mambo kibao, yani bado nina moto nao kinoma muziki. So usirudie changu. Tumia muda wako vizuri, jifunze au tumia, piga chako. Niite mimi nikushauri au niambie nisaidie hapa. Mimi nishindwe kukusaidia.
Oh yeah.
Ili mimi changu nifanye mwenyewe sasa remix.
All right.
Mimi ndo nitaipatia remix. Au vipi?
So far tupo katika game kwa miaka 10, 20, 15, kwa mtu ambaye hafahamu labda muda wenu katika muziki wa Bongo Flava.
Sisi kwa sasa hivi, kwa sababu sisi tumeanza muziki 2003 katikati hapo. So ukipiga mahesabu hapo ni 16 years already. Au vipi bana?
Yeah.
Madigala hapo wamekaza. Au vipi bana, ingawa tukitokea sehemu nyingine mtu anakuambia bana unaonekana mbona bado mdogo.
13.
Ingawa kila mtu anaongea lake, lakini sisi Madigala sababu kama miaka 16 kwenye game
Kwenye game, kwenye kazi yani. Una miaka yako pia.
na bado hatujafanya hiyo part yetu kama anavyoiongea maniga pale au vipi bana, maana kuna inabidi sasa ile bana Madigala zamu yao sasa, unajua eh? Na ndio maana tunajaribu sasa hivi kuingia studio zaidi, kurekodi zaidi, tuachie ngoma zaidi ili tutengeneze mazingira hayo ya kuachia sasa bana Mandojo na Domokaya ile miaka 17 yao kukaa kwenye Bongo Flava, kuwa pamoja, sababu sisi tuna vigezo kibao, unajua hatuna noma na mtu, hatujai kumbifu mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna vyote hivyo vitakuwa ndani ya miaka 17 tulifanya. Kwa hivyo tunahitaji kitu pia kurudisha kwenye jamii na kwa staili yoyote, sio?
All right.
Yes.
Kabla tujaongelea kazi au sio? Shilingi ngapi ambayo Domokaya anaweza akachukua sasa hivi ya kuacha mziki achukue tu hela hapo mziki?
Ya kutosha tu, naweza nikarelax sababu mimi mziki wangu nitautumia mwenyewe nyumbani na gitaa langu kule. Lakini kama napewa pesa ni relax tu.
Shilingi ngapi inaweza fresh?
Mziki wangu uje ni bei mbaya sana, sasa hamna amount yake, lakini mimi hata ukinipa
Bilioni bilioni kubwa sana.
B, ukinipa B mimi nenda zangu nyumbani kufanya kazi nyingine.
Eh.
Sasa sasa B, sasa mimi naimba mziki nitafute nini?
Anakulima.
Sasa natafuta pesa. Ukinipa pesa umenipa muda wa kurelax kufanya na mambo mengine. Kwa sababu kwa mfano hata unavyoona tunakaga kimya. Ni kwa sababu tunatafuta pesa kwa mtikasi mwingine. Unapokosa show, ukikosa show utaishi vipi mtaani, mtoto ataenda vipi chooni?
Eh.
So unapoona show hakuna, utafanya mtikasi mwingine kutafuta hiyo pesa. So unapopewa pesa kwa sasa sio umesharahisishiwa hapo. Na nani anayekupa bi moja?
Oh yeah.
Afu mbona unaniunga bana?
Na ni shilingi ngapi pia mkipewa mnaweza mkauza labda mkatoa saini yenu? Tunafahamu Mandojo Domokaya na saini yao. Ni shilingi ngapi wakipewa wanaweza wakaiuza saini yao?
Siku hizi watu bana wanaibaiba bana, unajua hata mtu hata hujamuuzia anachukua tu. Watu wa siku hizi si Alikiba kachukua ile baba, kwani hiyo sinajulikana kabisa baba ya Madigala, Mandojo na Domokaya.
Kama ipi ambayo shachukua watu?
Hiyo ni simbo yetu sisi kwenye majukwaa, kwenye salamu au vibana, kwenye some of the songs ambazo tulizifanya, kuna ma intro ya hivyo inajulikana.
Domokaya. Yeah. Yeah, yeah baba.
So
Ile yao, ile ya kwake.
ile yao ile ya kwake, ile yake.
Ile ya kwake.
Ile ya baba.
Ye baba si ya kwake.
Kwa hiyo ni kabisa ile misauni kabisa kama yeye yao.
Eh.
Baba Madigala hao sasa. Unaelewa? Sababu unajua mwisho wa siku ukiwa na chako, try to be you.
I mean.
Usijaribu kuchukua cha mwingine ukataka kukifanyia kazi. Wakati wewe kila Mungu anasema Mungu anampaga kila mtu na chake, anampaga talent yake. Hata yule ambaye unamuona haujamfahamu leo, kesho atakapofanya vizuri, ujue atakafanya vitu vyake vya tofauti kabisa. Hatofanya ndio inavyotakiwa nadhani zaidi. Kwa maana yake kwamba kama unakuwa kuwa mbunifu, sasa sijui wewe unakaaje kwenye kiti chako ukatamba.
Sema ile ye baba, ile baba kali.
Sasa tupiganie au sababu hatujawahi kuiregister, unajua ile hatujawahi kuisajili.
Lakini Domokaya Domo,
Ile
Sisi zamani tuko tunafanya muziki.
yani watu wengi wanahoji kwamba Domokaya na Alikiba ni lisi ya wasanii ambao wapo muda mrefu kwenye game.
Yeah.
Akukaa chini kuongea labda bwana, mimi natumia hii kaushie bwana, vipi?
Uligala akatuletea, unajua watu wengine bana. Sisi mimi siongei kwa ubaya, mimi simkatai yule jamaa na muziki yake naisikilizaga, mingine naiona sawa.
yeah. Eh, ndio ndio. Wa mwisho kusikiliza ni upi?
Si Naikubaliki moja tu ile pale, ile moja anaimbaje ile? Mark Mugabe, sijui nini nini South Africa, ile na story fulani hivi. Mimi napenda nyimbo za story.
Makmuga, yeah.
Ile kama mwaka gani hivi?
Unajua mtu akiandika story ukamuelewa, unajua ni mwandishi mzuri, sio?
Amen.
Sikumbuki mwaka gani, ila najua hiyo Mark Muga, naijua hiyo nyimbo.
Amen.
Na baadhi ya ngoma zake pia nazisikiaga, nazipenda, sio zote lakini.
Katikati hapa. Amen.
So kusema eti tumekaaga tukaongelea mambo ya yeye baba nini, hamna. Watu unajua siku hizi wanafanya kama hivyo wanavyokuambia, mtu anakufuata inbox, anakutumia nyimbo kasha rekodi, tunaomba ridhaa. Sasa unaomba ridhaa vipi? Ungeongea na mimi kwanza nikakupa ushauri. Unaona, usiletee udigala tu, usinye madigala. Umeelewa bana? Ila sasa unajua ndio mambo sasa siku mtu kuna mdau mmoja alituambiaga, kuna jamaa tulitunga nyimbo.
Yeah.
Tuliitwa bana, mtapata muda leo, tukatimba hapo studio. Sawa, tunapata muda, tukafunga maduka Kariakoo kule, tukatimba. Wakapiga beat nini, sitaji majina kwa sababu sipendi mimi matatizo na watu.
Yeah.
Ingawa sparring inaweza.
Yeah.
So tukatimba, tukaweka beat ile bana, tukapewa na hela kabisa mfukoni hapo, ekeni ili msiteke nyonge, msije mkaanza kufikiria fikiria nauli nini. Poa, hata saa 4 usiku tunakaza, saa 5 tunakaza hapa. So tukaandika mashairi pale, melody nini, ngoma ikawa kali. Yaani wenyewe tumeondoka pale tuna furaha kwamba ile ngoma mwanangu, noma. Ile noma. Kwa nini yule brother katwita, hii itakuwa mashavu. Tumekaa kama sijui wiki hivi. Bana ngoma ile ile afu wanaimba wanawake, wanaimba mademu rafiki yangu. Beat ile ile naisikia, melody zile zile.
Ipo mshatoka ile ngoma?
Imetoka, imepigwa pigwa na Vingereza juu vikawekwa mle.
Ah?
Sasa tukasema mimi nimeambiwa bana, nikasema bana ile ngoma ile mkomtushia demo mbona kama hamna bana. Kufuatilia ndo kweli. Sasa tulipokutana na yule mdau tukamwambia brother, mbona ngoma yetu wanaimba wale mademu tena? Ile ngoma hivi kuna mtu aliniambia uje ngoma kina Mandojo na Domokaya. Akamwambia sisi Twitter tukaja hapa kweli tukafanya ngoma.
Oya, ni ngoma gani selector hiyo?
Sasa unajua mwisho wa siku mimi siwezi kusema.
Hatuna hiyo ngoma kweli sisi hiyo?
Lakini unaona mwisho wa siku hata wale walioimba ukutana nao kumbe wanajua kama ngoma ilikuwa wale masela.
Oh yeah, da kweli.
Sasa unaona tukaambulia tukapewa si show, nadhani tulipewa kashoka moja tukadaka daka bana, muoneni mtu fulani.
Mwaka gani ilikuwa?
Miaka nyuma hapa juzi, so miaka 10 lakini miaka hapa tu ya nyuma.
Yeah. Na katikati ya tutaisearch tu.
So usijui kama utaweza, lakini mwisho wa siku jamaa atuambiaje, nyinyi mkikutana na yule producer mleteni za Kiarusha, mleteni noma.
All right.
Sasa tukimletea noma yule dogo, bahati mbaya tunatoka pale tunaenda kukutana na yule dogo kweli. Dogo ananiambia sisi tumchukue huyu tumteke ni tumletee noma uchali. Mbona tunakaza sisi pale msuli tunaimba afu wanaenda kutoa ngoma na hapa tu watu wanaimba imba kirahisi hivyo. Nikamwambia mwisho wa siku huyu mwenyewe hana mamlaka yote pale. Huyu tukimpa makofi tutamuonea bure, kwa sababu mwisho wa siku huyu anaambiwa afanye hiki fanye hiki.
Yeah.
Tutatafutiwa maneno.
All right. Tuna kazi mpya, tuongelee kazi mpya ambayo tuko nayo brother.
Yeah, Digala ni ngoma ambayo nimefanya Dream Booth kwa producer Sijamoka.
Hii kazi inaitwaje? Yeah.
Yeah, so nilikwenda pale, nilitokea kudondoka kama nilivyokuja, nilivyotoka Arusha nilivyokuja, nikasema nikamcall mwanangu. Uzuri nilifanya ngoma zaidi ya moja. Nimefanya ngoma zaidi ya moja nilivyokuja katika mwezi mmoja. Nimefanya mastudio tofauti na kina Stukiz na kina producer Steve yupo mmoja Tabata yuko na huyu Sijamoka, nikaenda na nikafanya hii Digala. Digala ni ngoma ngumu. Umeona? Tunasema ngoma ngumu, si mtani tunasema Digala la mbao.
Yeah.
Ngoma ngumu kabisa ile. Ile ya ndichi. Umeelewa bana?
Chuma.
Ile ya ndaa chuma kabisa ile yenyewe. Ndio maana ya Digala.
Oh yeah.
Lakini sasa tunasema huyu mrembo kashoboka na Digala, huyu mrembo kampenda Digala. Kakataa mabisho, kakataa kina Alikiba, kina nani, kakataka kampenda Digala, kampenda ngoma ngumu. Kwa hiyo hii nyimbo inaongelea demu mrembo alompenda msela wa kawaida kabisa ambaye hawezi kusema kuprovide labda magari sijui ni apate kuosha kwenye Instagram, akumpa simu kali ya kuuzia uzia sura sijui Snapchat sijui nini, lakini yeye kamfeel. It's all about that.
Okay, inapatikana wapi?
Iko YouTube, unachapa tu Domokaya Digala, maana mimi na channel yangu ndo naanza, so umefungua Domokaya TZ, yeah, na Instagram link iko pale pia Domokaya TZ, then ukigonga link pale kwa bio mzee inakusafirisha kwenda kusikia Digala audio.
Oh yeah.
Ila video pia itakuja hivi karibuni, so ni uvumilivu, uvumilivu na subira. Ngoja ngoja umiza tumbo, subira uvuta heri, ila ukingoja sana pesa ikakosekana unakuwa kejeli.
Amen, amen. Yeah. True that. Leo tumemaliza leo na brother Domokaya. More things, more story and kila kitu tutakiona live baadaye Kwenye YouTube channel ya KISSFM Tanzania say iko 7 na haswed now tuna turn up na kam kwa kazi au si bwana? Digara sasa hivi kwenye mikono ya DJ Crush Sector TZ. Before that, neno lolote la mwisho?
Angenipa biti nimpe verse kidonchu.
Let's see selector.
Clash.
Yeah, mpe bita afanye verse kidogo.
Yeah baba. Hey, limejiponza hilo biti linalokuja. Mama yangu. Je, chair.
Digara.
Twende hapa wote.
Yeah.
Bana kiza mchana tonani usiku itakwaje twende.
Kiza tuna kisa tukwaje?
Mchana tonani usiku itakwaje bwana.
Kiza.
Mchana tonani usiku itakwaje bwana.
Kiza.
Hey. Mvuta hanunui maskana gongea kiki. Kwanza kuingia uwanjani soka wezi una 6. Jigambe unatamba kifo kakuna mbele yako. Unacheka adui kesha kula wali kifo chako. Vumbi machoni jaribu kufuta mboni uone. Biashara partnership sala haina moja none. Nikisoma chune mambo chini alika tuombe. Kwanza sowezekana kufanyika ukiwa pombe. Pewa tano gonge 10 inabidi uonje. Unaogopa kufa kwa macho vipo kati umembonji. Gumo kutokwa na dem nyeto zikizidi. Na mzungonga kujilipua zungumzi ugaidi. Kweli upenye nundu zote za mwili wa mtu. Sasa moko kisubutu chazidi kota kutu. Falo porini na kuja inabidi kutoka mkuku. Mungu akuiumba hela kaileta nani? Mzungu alisema Mwafrika alikuwa nyani. Bidii uje kwa wa kwanza unaonekana nati. Napunguza confidence kuhusu mtu baki. Waza ulinzi wa roho watu wanaua mwili. Gangbang kafa usiku global dealing. Ya gari peace kuipata ndani aliyepagawa. Chungwa vijana sambo wazazi wamenawa. Gumzo wastawi na ushikishwa ukuta. Wapo msi wa ghetto ziki mpaka puka. Haujakoma mtu mwagiliwe hutastawi. Unaswa na kuanguka na ndo issue za kichawi. Maungamo kwa Mola juzi Patrick Alawiti twajifunza skuti cha mshika binti identity.
Oh yeah! Oh why? Hey, oh yeah, turn up now. Ita come straight kwenye kazi mpya brother Digaro. Kazi mpya Digaro say ishara sana kwa Domokaya.
Yeah.
Then ita come straight itakuwa ni time ya B20 B Vampire. Yote itakuwa ni time ya collab mtaani leo.